Bali oye!
Kitendo ambacho leo kimefanyika na timu hii ya Magufuli Mererani ni kitendo kikubwa sana, kitendo ambacho sisi kama Chama cha Mapinduzi wenye serikali kwa kupitia ilani ya 2015 2020 inayoeleza uboreshaji wa elimu, na hasa alipokuwa anagombea ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwaeleza Watanzania, nitaboresha elimu kwa kufuta ada za shule ya msingi na sekondari. Leo mmeona yanafanyika hayo, lakini alisema lazima niboreshe kujenga madarasa, lazima niboreshe kuongeza walimu. Leo mmejionea timu ya Mererani ya Magufuli imekuja hapa kutoa matofali haya kwa ajili ya kuongeza madarasa. Maana yake nini? Serikali ya CCM inatilia mkazo kuhusu elimu. Ziko shule za watu binafsi, viko vyuo vya watu binafsi. Kazi yetu ni kusoma. Wanafunzi mko hapa, na sisi kama serikali kupitia serikali ya CCM, Chama cha Mapinduzi kinaelekeza nguvu kuhakikisha shule zipo, walimu wapo, miundombinu iko vizuri. Kazi yenu ni kusoma. Ndio maana vijana leo wapo na natoa shime, na leo niwaambie tu, shule hii itajengwa na wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi tutaisimamia. Ndio maana leo mimi nipo hapa kwenu.
Shina letu la Magufuli Mererani lilifunguliwa tarehe 25 mwezi wa 5 na naibu katibu mkuu vijana taifa Shaka Ahmed Shaka. Baada ya kugundua tumepata rais kipenzi, rais anayejali chama, anajali vijana, anajali wanyonge, anajali wamachinga, anajali wazee, anajali elimu, anajali uchumi wa viwanda. Tuliamua kuungana naye kwa nguvu moja kuweka lile shina kudhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiko salama. Maksudi makubwa sisi kwa fursa aliyotupa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni wafanyabiashara ndogo ndogo ambao sasa hatupendi kutumia jina la wamachinga. Sisi ni wajasiriamali. Tumeamua kumuunga mkono kwa jitihada kubwa anazozichukua kwa kutoa elimu bure, kwa kutujali sisi wanyonge, kuturuhusu tuendelee kufanya biashara zetu kwa usalama zaidi, kwa kujiinua kiuchumi. Lakini hiyo haitoshi, tukaamua sasa kwa nguvu yetu, kwa mia mia tunazozikusanya sasa ni vema tukaungana naye katika jitihada za kuweza kuweka elimu iwe salama kwa wadogo zetu wanaosoma hapa, wapate sehemu salama ya kusomea, waepukane na kunyeshewa mvua chini ya miembe.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa vijana hawa Mererani. Vijana hawa Mererani, kikundi hiki kwa kweli ni kikundi ambacho ni kizuri sana. Wao wameona kwamba sisi kama vijana wa ndani ya Chama cha Mapinduzi tunayo majukumu ambayo yanatupasa tufanye kwa wanafunzi, kwa sababu hata sisi tumetokea huko, na wakaona kwamba kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tukitoa mfano, ina maana kwamba chama chetu kitaendelea vizuri katika kata hii ya Pamba. Nina imani vijana hawa wameonyesha mfano. Kwa hiyo ni maombi yangu makubwa sana sana kwa siku hii ya leo, ni kazi kubwa sana iliyotuleta hii ya kupokea matofali. Tunaomba muendelee hivyo hivyo kama mlivyosema kwamba mtakuwa mnachanga kidogo kidogo na mtaendelea kuchangia. Nina imani vijana mmeanza, nina imani wazazi pia nao wako nyuma. Nina imani UWT kama mimi na pia nikiwa kama kiongozi ndani ya UWT, na sisi UWT tuko nyuma. Utaona katibu, tutakualika hapa kuona mambo yetu ambayo tunategemea kuyafanya katika kata hii ya Pamba.
Mheshimiwa Diwani na wageni wote waliofika pamoja na walimu pamoja na Mererani, ndugu zangu, huu ni mfano wa kuigwa, mfano mkubwa sana, na inatakiwa kwamba twende na mwenendo wa namna hii, kwa sababu hapa ndiyo mwanzo.
Nafikiri kama walivyosema kwamba bado watakuja wengine, naomba tuzidi kupokea na tuzidi kufanya kazi, shule yetu hii iwe safi. Kwa kweli ni mtindo wa kuigwa. Naomba jameni tuchape kazi. Rais anasema hapa ni nini? Kazi tu. Manake nini? Si ndio kazi hii jameni?
Hili shina lilifunguliwa na Shaka Hamdan Shaka kwa malengo madhubuti ya kusema kwamba vijana wa Mererani Magufuli wajitambue na wajitathmini, lakini lengo kubwa ni kujitafathiri katika swala zima la kiuchumi. Sasa wamekabidhi tofali, lakini na wataendelea kukabidhi vitu vingine na vifaa vingine vya kiutendaji kuhusu swala zima la elimu. Lakini na wao naomba serikali sasa iwaangalie kwa jicho la huruma wanapokuwa wanafika kwa ajili ya kuomba msaada au nguvu kwa pale ambapo watakuwa wamepungua, serikali iwasaidie. Lakini hali kadhalika hawa vijana wana mtandao wa kushawishi wengine, wadau wengine, kwa lengo kubwa kuendelea kutoa misaada hasa kwenye swala la elimu, swala la afya, ndo malengo yao makubwa, lakini na kujikwamua wao kiuchumi.
Kilichotokea leo ni moja ya sehemu ya furaha kwangu mimi na wadau wengine kuona makundi yanayotoka ndani ya wamachinga yanafanya tukio kubwa kama hili na kujitolea kwa kipato chao kidogo kile wanachopata kuwa sehemu ya kuleta maendeleo katika kata yetu. Lakini pia ninaomba makundi mengine yaliyoko ndani ya wamachinga na hasa wale wana CCM na makada ya CCM, hii inayofanyika hapa ni siasa safi, ni siasa ya kuwaunganisha watu, na siasa safi ni siasa ya maendeleo. Ndio maana unaona vijana wa kimachinga ambao leo wamekuwa kioo cha elimu cha kuwafundisha hata wale ambao sio wana CCM kuona ni sehemu gani, kwa sababu walichokifanya leo si kwa maendeleo na CCM tu, ni kwa maendeleo ya taifa letu lote. Kwa hiyo niombe kwa dhati kabisa, kama ilivyokuwa na tafasiri, wamachinga si wahuni. Wamachinga ni watu makini kama wakipewa elimu, na hawa tayari wamejitambua. Na ningependa zaidi yale makundi ambayo yako ndani ya wamachinga waone kama hii ni sehemu ya kujitambua.
Shule hii ni shule ambayo ina watoto wenye ulemavu ambao ni viziwi. Idadi ya wanafunzi wote kwa pamoja wako 542. Watoto ambao ni wa kawaida wasiokuwa na ulemavu wako 500, lakini wale watoto wenye ulemavu wako 42. Shule hii ilikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa. Kwa wastani inahitaji vyumba 14 vya madarasa, lakini kwa sasa ina vyumba 8 tu, ambavyo katika vyumba hivyo vyumba 6 vinatumiwa na wanafunzi wa kawaida na vyumba 2 vinatumika kwa ajili ya wale wanafunzi wenye mahitaji maalum, hali ambayo ilikuwa inatusababishia upungufu mkubwa sana wa kuweza kutoa huduma au kutoa elimu katika mazingira yanayostahili. Lakini kutokana na mfuko huu wa maendeleo ya kata na wadau wengine wa elimu, kwa kweli tunaona kwamba ni jambo jema na tunakwenda kupata sasa mafanikio, ili tutakapokuja kupata hivi vyumba 2 vya madarasa vitakwenda kupunguza ule upungufu wa vyumba hivi vya madarasa, na hatimaye hasa kwa wale watoto ambao ni wenye ulemavu pamoja na watoto wa kawaida.
Lakini pamoja na hayo, kata ya Pamba wakati nakuja nilisema nataka tuibadilishe kata ya Pamba. Na hata kwenye kikao cha ODC siku moja niliongea kwamba inataka ibadilike, na kubadilika kwangu ndio huku sasa tunaanza kutekeleza ilani ya chama, hasa kwa kuhamasisha jamii na wananchi kuhakikisha kwamba wanachangia shughuli za maendeleo bila kulazimishwa na bila kusurutishwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mtendaji wa kata ya Pamba kuwaalika wananchi wote. Kata ya Pamba ina upungufu wa madarasa takriban 108. Na mpaka sasa tumeanza kujenga madarasa, mpaka sasa tuna madarasa matano. Darasa moja liko kwenye renta, madarasa mawili yako kwenye renta, madarasa matatu yako kwenye msingi. Ndio tunaendelea kujenga, na hata leo tunapo wametoa tofali ni sababu ya msingi ambao uko hapa tuweze kujenga. Lakini pia tumejenga msingi kwa ajili ya fence ya Mlimani Sekondari. Kwa hiyo kwa takriban tuna shule za sekondari ni 5, ya private moja, lakini shule za msingi ziko 8. Na zote hizi zote zinahitaji madarasa. Kwa hiyo tukaona kwa nguvu ya pekee na kwa kushirikiana na jamii na wananchi, kuhakikisha kwamba tunahamasisha kila mdau na kila mwananchi kuhakikisha anachangia kile chochote alichonacho, kuhakikisha angalau tunapunguza hayo madarasa yaliyopo.